Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Msimu huu pale ambapo utamalizika, huenda klabu ya Simba ikatengeneza rekodi ndani ya klabu hiyo kwenye masuala ya usajili kutokana na wachezaji ambavyo wanazidi kuhitajika ndani ya kikosi hicho. Tayari tunafahamu Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama ndani ya msimu ujao huenda wakasajiliwa na klabu ya Al Ahly baada ya klabu ya Al Ahly kuwafuatilia kwa makini wachezaji hawa wawili. Lakini pia kwa wakati mwingine miamba ya soka kutokea nchini Afrika ya Kusini, Kaizer Chiefs tayari wameonyesha nia ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Simba raia wa Nigeria Junior Lokosa, ambapo pia inaelezwa kuwa klabu ya Simba wanahitaji dau la dola 200,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 464. Lokosa ambaye alijiunga na klabu ya Simba kwenye dirisha la usajili la mwezi Januari, tangu ajiunge na kikosi cha timu hiyo ameonekana kupata wakati mgumu kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba mbele ya Chris Mugalu ambaye ameonekana kuwa chaguo la kwanza la kocha Didier Gomes da Rosa. Lakini pia tangu ajiunge na klabu ya Simba Januari mwaka huu kwa ajili ya kutumikia kwenye michuano ya kimataifa, akisaini mkataba wa miezi 6 ambao una kipengele cha kumuongeza mwingine ikiwa atafanya vizuri. Lokosa amechezea Simba kwa dakika 15 tu kwenye mchezo mmoja wa Simba Super Cup ambao alicheza dhidi ya TP Mazembe Januari 31 mwaka huu. Lakini pia inaelezwa kuwa kikosi cha Strømsgodset Top Football ya nchini Norway kilichoonyesha nia ya kumhitaji nyota huyo kimejiondoa kwenye mpango huo. Lakini pia chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kimelitonya gazeti la Champion kuwa zipo klabu ambazo zimeonyesha nia ya kumhitaji Lokosa ikiwemo Kaizer Chiefs, ambapo pia Simba imeweka wazi kwamba thamani ya nyota huyo ni kiasi cha dola 200,000. Lakini pia inadaiwa Simba watakuwa tayari kumwachia Lokosa ambaye ameshindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha Didier Gomes da Rosa, ambaye naye ameonekana kutokuwa na mpango naye kutokana na kutokuwa fiti. Akizungumzia ofa hiyo ya Kaizer Chiefs, katibu mkuu wa klabu ya Simba Dr. Arnold Kashembe amezungumza kwamba sijapokea taarifa zozote kuhusiana na ofa ya klabu ya Kaizer Chiefs kumtaka mshambuliaji wetu Junior Lokosa, hivyo siwezi kusema lolote kwani iwapo kutakuwa na taarifa yoyote rasmi kuhusiana na hilo basi tutawaelezeni hivi punde. Lakini tayari watu wa kunyukua nyukua mambo washafahamu kwamba tayari mwamba Junior Lokosa anahitajika na klabu ya Kaizer Chiefs ambayo wametoa kiasi kadhaa kwa ajili ya kunasa saini ya mchezaji huyo. Lakini pia tukumbuke Junior Lokosa amepita ndani ya vilabu kadha wa kadha, amepita First Bank, kapita Kano Pillars, lakini pia kacheza na Esperance da Tunis, na huko kote alifanya vizuri kutokana na kiwango bora. Lakini pia ndani ya Simba huenda hapati nafasi kutokana na kubadilisha mchezaji na kuwa ni ngumu kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa, wakati tayari ana kikosi cha kwanza ambacho kinamsaidia kwenye ligi pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Junior Lokosa ikawa ni ngumu zaidi kuingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini bado tayari ni mshambuliaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mshambuliaji ambaye ana vitu vingi. Hivyo huko South Africa ambako ameitwa, hivyo ni usajili bora kwa upande wa Kaizer Chiefs, huenda wakafaidika nao. Lakini ndani ya Simba tayari jiwe kama limekwama. Lakini pia kwa upande wako unaweza ukatoa maoni yako kwa hiki ambacho umekisikia na kukitazama kupitia Swahili Media. Je, una maoni gani?